Paul Makonda ni mhuni, Paul Makonda ni Mswahili, Paul Makonda hafai kuwa kiongozi. Paul Makonda ni tapeli kama matapeli wengine. Paul Makonda hatufai kabisa. Haya ni maneno ya huko mtandaoni, maneno ya watu wa pembeni wanaozungumza Paul Makonda hafai, Paul Makonda ni Mswahili, Paul Makonda anaenda kugombanisha watu katika serikali. Ni maneno ambayo watu wanazungumza pembeni. Sijajua kwako wewe unamzungumziaje Paul Makonda. Kwa upande wangu mimi nitakwenda kukuchambulia mambo yake Paul Makonda, na pengine ni kwa nini wanasema huyu mtu ni mhuni, kwa nini wanasema huyu mtu hafai, kwa nini wanasema huyu mtu ni tapeli kama matapeli wengine. Yaani wapo wengine wanasema kwamba ni tapeli wa siasa. Ni maneno ya watu ambao wanazungumza. Lakini kwangu mimi naweza nikasema hakuna aliyekamilika duniani. Kila mmoja ana mapungufu yake. Hayo ndo maneno yangu mimi. Hakuna aliyekamilika duniani. Ana mapungufu ambayo kama mwanadamu ambaye alikamilika au amekamilika ni Mungu tu pekee ndiye aliyekamilika kwa jambo lolote ambalo analifanya. Yeye hana makosa na wala hajawahi kukosea. Ila sisi wanadamu tuliojaa hila, tuliojaa utapeli, tuliojaa husda na uhuni, basi tunaweza tukafanya lolote lile, na ndio maana tukaishia kusema kwamba mwanadamu hajakamilika. Sasa turudi kwa Paul Makonda. Paul Makonda naweza nikakwambia kwamba ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Ana matamanio ya kwake kama mwanadamu mwingine yoyote yule. Ana vitu anavyovipenda kama mwanadamu mwingine yoyote yule. Sasa hawa watu kwa nini wanasema tu ubaya wa Paul Makonda? Wanazungumzia kuangalia kwa engo nyingine utendaji wa Christian Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Nikurudishe nyuma kwamba huyu mtu kwa nini wanamsema ni tapeli kama matapeli wengine. Paul Makonda alipokuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni aliweza kusaidia walimu wakapata vitambulisho, wakawa wanasafiri kwenye gari za daradara bila kulipa nauli yoyote ile, na alivyoondoka shughuli yake ikawa imeishia hivyo. Lakini ni moja ya vitu ambavyo amevifanya Paul Makonda. Akaingia kwenye mkoa wa Dar es Salaam, na mara nyingi kila sehemu anapokuwepo yeye anatamani awe anazungumziwa kwa kitu anachokifanya. Yani yeye ni mtu wa field, yeye ni tingatinga, naweza nikasema hivyo. Yeye huyu jamaa, huyu mkuu wa mkoa ni tingatinga, yani hawezi kukaa ofisini. Huruka yake sio mtu wa kukaa ofisini. Huruka yake yeye ni mtu wa kukaa na watu, kuzungumza na watu, kusikiliza kero za watu, kukaa na kutatua matatizo ya watu yale ambayo yako ndani yake. Huyo ndiye Paul Makonda. Na kwa nini watu wanamsema mhuni? Pengine wamezoea kuona vitu ambavyo wamevizoea, lakini sasa kwake Makonda sivyo walivyovizoea. Yeye wanamuona anakaa na watu, yeye anasikiliza kero za watu, yeye anatatua kero za watu, anawasikiliza. Na upigaji wake wa kazi, mimi binafsi naweza nikasema kwamba mimi nikiangalia positive ya Makonda na tamani viongozi wengine waweze kuiga. Yani waweze kuiga. Muda wa kukaa ofisini usiwe mwingi tofauti na kusikiliza watu wanasemaje, kero za watu. Niambie, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, au hata mbunge, kwa nini usiwe mtu wa kwenda kukaa vikao na jamii yako na watu wako ambao ndo nao watumikia? Wale ni watumishi wa umma. Sijui kama unanisikia. Wale ni watumishi wa umma. Mkuu wa mkoa ni mtumishi wa umma, mkuu wa wilaya ni mtumishi wa umma. Yaani umma ni jamii inayomzunguka, na huyu mtu sio mtu wa kukaa ofisini. Pengine hiki ndo maana watu wanasema kwamba huyu mtu ni mhuni, sio mtu wa ni mtu tapeli, mswahili, mhuni, kitu ambacho pengine ndo kinachowakera, kwa sababu wao wengi sio watu wa kusikiliza kero za watu. Nikukumbushe kwamba kipindi hata alipopewa kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, alikuwa hawezi kukaa sehemu ya ofisini. Alikuwa ni mtu wa kuzunguka na kufanya ziara maeneo mbalimbali ya nchi. Hicho kitu pia watu walimzungumza kwa ubaya kwamba huyu mtu anaropoka ropoka. Hebu niambie, kwa nini watu wanamzungumzia hayo maneno na si kuangalia positive ya Paul Makonda? Baadaye mwisho wa siku akatolewa pale akapelekwa nafasi nyingine ambayo ni mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha.
Kwa nini ameingia kwenye jiji la Arusha? Unaweza ukajiuliza maswali ambayo pengine usipate majibu yake sahihi. Ila hapa mimi nitakwambia moja ya jiji au moja ya mikoa sumbufu, moja ya mikoa ambayo haingiliki kihunihuni, Kiswahili Swahili, inabidi uende nao vile wanavyotaka, alafu ndo wachapikie kazi humo humo, ni jiji la Arusha, yani mkoa wa Arusha. Lile jiji watu wa hapo kwa kifupi naweza nikasema CCM ilikuwa na asilimia ndogo sana. Huo mkoa ulikuwa unamilikiwa kwa asilimia kubwa na chama pinzani au vyama pinzani, ikiwepo Chadema ndio walikuwa wameshikilia huo mkoa. Lakini sasa hivi kapelekwa Makonda, na uhakika Makonda anaenda kusafisha huyu tingatinga, anaenda kusafisha baadhi ya vitu ili aendelee kuendelea kuzungumza kwa kitu anachokifanya, na mwisho wa siku CCM waweze kukamata hilo jimbo au waweze kukamata hayo majimbo ya huo mkoa. Ni mtazamo wangu mimi, na naangalia, nikiangalia utendaji wake wa kazi huyu mtu, natamani hata viongozi wengine waweze kuiga na kusikiliza kero za jamii wanaoitumikia. Na hiki kitu sasa ndo kitu ambacho kinawachanganya watu. Akiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda aliweza kupambana na watu au watu wanaoshughulika na madawa ya kulevya, na hiki kitu ni kama aliguza au aligusa sehemu ambayo aligusa sehemu za siri za watu. Yaani kama ni kijambio basi alikikamata haswa haswa na kukivuta. Nafikiri unaelewa shughuli yake inakuwaje, kwa sababu watu lazima wapate maumivu, wavurugwe akili. Huyu ndo Paul Makonda, na hivi vitu anavyovifanya vyote basi watu wanakeleka navyo, na ndio maana nikasema hivi, Christian Paul Makonda ambaye ndo mkuu wa mkoa, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, basi jaribuni kuiga mazuri yake na sio kuangalia tu kumsema kwa ubaya. Na ndio maana watu wengine wanaweza ukashangaa, anakuambia anamchukia sana mtu fulani, lakini ukimuuliza kwa nini unamchukia, anakuambia basi tu hiyo ni chuki, hizo zote ni husuda za mwanadamu. Basi tuweze kuangalia mazuri ya mtu na si kukamata sana mabaya. Christian Paul Makonda, mimi utendaji wake wa kazi, hata umseme huyu ni propaganda wa siasa, ni mzee wa propaganda, ni mzee wa kuropoka, ni mzee muhuni, ni mtu mswahili, ni mtu tapeli wa siasa, we msemo unavyomsema, lakini kwangu mimi naweza nikasema kwamba kwa hiki anachokifanya, kukaa na jamii, kukaa na watu, kuwasikiliza kero zao, kujaribu kutatua kero zao, na naweza nikasema kwamba basi igeni mazuri ya huyu mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Tusiangalie sana ubaya wake, na tukiangalia sana ubaya wake pengine tusione hata mazuri yake, na akitoka tunaanza kukumbuka kumbe bora ya yule mtu ambaye alikuwa anasikiliza jamii au anatatua kero za watu. Mtazamaji, hebu niambie basi, wewe unajifunza nini kwake huyu mkuu wa mkoa Christian Paul Makonda? Mimi binafsi naelewa anachokifanya, natamani hata viongozi wengine waweze kuiga. Kwa nini waige? Waige kitu gani? Waige kwenda kusikiliza kero za watu mtaani zinazowasumbua na sio kukaa ofisini, kwa sababu ofisini hamna maana. Niambie kwenye comment hapo mawazo yako nini. Bye bye.